Ni ibada ya kusifu na kuabudu iliyofanyika tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021, yaani mwaka jana. Ibada hii ya kusifu na kuabudu ilikuwa nzuri sana, iliambatana na watumishi wa Mungu waliowekewa mikono tarehe 4, ambapo ilikuwa ni Jumamosi ya mwezi huo wa 12. Watumishi wa Mungu walifululiza kuhubiri Injili katika madhabahu ya Mungu hapa Sinai Pentecostal Center, ambapo ni kanisa la Sinai Missions International. Ni mojawapo ya tawi ambalo linaitwa Sinai Pentecostal Center lililopo chini ya mchungaji Christina Kalinga, ambapo ndipo makao makuu ya Askofu Edward Amos Kalinga. Ndugu mtazamaji wa KST TV, usilolifahamu ni kwamba ukifika Sinai Pentecostal Center hakika utamwona Mungu akisemezana na maisha yako, utafunguliwa papo kwa hapo. Pia ukifika Sinai Pentecostal Center utajisikia amani ya Kristo ndani ya moyo wako, kwa sababu yupo Mungu aliye hai na maono haya ni Mungu mwenyewe. Ndugu mtazamaji wa KST TV, popote unapotufuatilia ukiwa hapa jijini Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla, lakini pia ukiwa nje ya nchi, tunapatikana Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Ukifika Dar es Salaam ulizia Kimara Temboni, au unaweza kuwasiliana na idara maalum ya uinjilisti namba 0788525913, utaelekezwa moja kwa moja.
Mungu anatupenda. Yesu Mwokozi wetu aliyebeba msalabani kwa ajili ya maisha yetu ili tuokolewe. Yesu alibeba msalabani kwa ajili ya maisha yetu ili tuokolewe. Akabeba mwana wa Mungu, akajitwisha dhambi zetu, akajitwisha mizigo yetu ili sisi tuokolewe. Haleluya!
Naam, sasa mtazamaji, hao ni wachungaji ambao wanahubiri neno la Mungu tarehe hiyo 5, baada ya kusimikwa tarehe 4 Jumamosi, basi tarehe 5 Jumapili wakahubiri neno la Mungu hapo wakiwa mfululizo wanafuatana. Lakini anayehubiri hapo ni mchungaji Christina, mchungaji wa tawi la Sinai Pentecostal Center, na wengine watafuata. Yeye anafungua mlango na wengine watafuata. Sasa endelea kufuatilia.
Ni jinsi gani ataishi, ni jinsi gani atafanikiwa, ni jinsi gani ataishi katika ulimwengu huu. Haleluya! Mungu, nawe una ndoto jinsi ya kumtumikia Bwana. Unahitaji kumtumikia Bwana kwa viwango vile juu. Haleluya!
Wala si kwa njia ya mashaka, bali kwa njia nzito ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kusimama kwa lolote, wala hawezi kusema kwa lolote. Wala Yesu alipowaambia hivyo, aliwaona ya kwamba wanafunzi wake wamekuwa na hofu, kwa sababu wao walikuwa wanajua ya kwamba Yesu ananenwaje na watu mahali pote walipokuwa wakitembea na Yesu. Habari zingine ni kwamba hata bishop wenu hapa hawezi kujua matendo yaliyoko nje.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kustahimili katika imani. Naenda kusema habari za imani. Imani tuliyokabidhiwa mara moja tu, hatutakabidhiwa tena. Ilikwisha kuwa, haitakuwa tena. Haleluya! Naomba uwe ni uamini kwamba ulishaokolewa mara moja, hautaokolewa tena. Ilishaisha msalabani. Yuda 1 mstari kuanzia wa 3 utaipata hiyo habari hapo. Ukiamini utakuwa, ukiamini jinsi unavyotaka ndivyo itakuwa. Ukitaka kuwa masikini, ukiamini umasikini utakuwa masikini. Ukitaka kuwa tajiri, ukiamini utajiri utakuwa tajiri. Ukitaka kuwa askofu, ukiamini wewe ni askofu, basi utakuwa askofu. Haleluya! Anasema imani tulikabidhiwa mara moja tu, hakukuwa na kazi nyingine pale msalabani, ni kwa ajili ya kukabidhiwa imani mara moja. Yesu mwenyewe ndiye aliyetukabidhi imani. Haleluya! Tuishikilie imani yetu kabisa, tusiachilie chini. Shika imani yako, ng'ang'ania imani yako, maana itakufikisha viwango vya juu. Haleluya! Wewe unakatishwa tamaa na milima, shetani akijitingisha tingisha unarudi nyuma. Shetani akitingisha mkia unarudi nyuma. Nakupa pole, shikilia imani uliyokabidhiwa mara moja, usiache. Mapito yapo, mambo magumu yapo, lakini Yesu alikukabidhi imani. Angalia alivyoteswa, angalia alivyodhihakiwa, angalia alivyoaibishwa. Sembuse wewe, yeye alikuwa Mungu, lakini aliaibishwa zaidi yako. Haleluya! Walimuacha uchi, hao wakamnyang'anya nguo. Je, wewe watakutendea nini? Simama na imani yako uliyokabidhiwa mara moja tu, haitarudia tena, hairudi tena. Imeisha hiyo, imeisha msalabani, yote yamekwisha, yote yameisha ndugu yangu, uponyaji umeisha. Kazi yako ni kuamini. Haleluya! Kazi yako ni kuamini. Imani inaambatana na mambo mawili. Jambo la kwanza upendo, jambo la pili utii. Kwa Yesu, shika na utii, tii mpaka mwisho. Hata wakikusema, tii mpaka mwisho. Hata wakikusomea, tii mpaka mwisho. Hata wakikucheka, nyenyekea mpaka mwisho. Wacha wakuite mjinga, lakini wewe ni mjinga, lakini katika njia hiyo hautapotea kamwe. Haleluya! Yesu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu ninakupenda popote pale ulipo. Mimi kwa majina naitwa Christina Angolus Kalinga, ni mchungaji mwangalizi katika kanisa la Sinai Missions International tawi la Sinai Pentecost Center hapa Dar es Salaam, Temboni Kimara. Nina furaha sana siku ya leo nzima kwa kazi nzuri iliyofanyika kwa kubarikiwa kwa wachungaji wetu kutoka mikoani. Nina furaha sana kuwapokea, japokuwa mimi niko mshuhudiaji na kuwapokea wageni nimefurahi sana. Ugeni kuwapokea hasa mchungaji Kalindi kutoka Sumbawanga, mchungaji Allen kutoka Moshi, mchungaji Kalinga kutoka mkoa wa Songwe. Nina furaha sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa juu ya sherehe nzuri, tumekula, tumekunywa, tumesaza. Ninamsifu sana Mungu, nina furaha sana. Nasema na Mungu abariki watumishi wake, Mungu akatende kazi ya Mungu. Mungu abariki sana hata wachungaji waliokuwepo hapa Dar es Salaam, maana ni wengi ambao walikuwepo wakibarikiwa leo hii. Nafurahi sana kuwaona watumishi wa Mungu.
Namshukuru Mungu. Mimi ni makamu wa askofu wa kanisa la Pentecost Center hapa Temboni, lakini mimi ni askofu sasa, niko Karakata uwanja wa ndege, au tuseme airport, ndipo ninapochunga kanisa langu, na leo nimewekewa mikono kuwa makamu wa askofu wa kanisa la Sinai Missions Pentecost Center hapa Temboni, Dar es Salaam.
Naitwa Mchungaji Rehema Matthew, natokea tawi la uwanja wa ndege Sinai Mission International.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Agnes Angetile Kilindi, nikitoka mkoa wa Rukwa, Sumbawanga, Malangali. Mimi natumika pale kanisa la Sinai Missions International Pentecoste Center pale Malangali. Nami nimekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo amekuwa akiyafanya katika kanisa letu makao makuu hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimeshuhudia tukio hili lenye baraka mahali hapa. Hivi tumemalizia kazi hii jioni hii. Nami nasema karibuni katika kumtumikia Mungu aliye hai mkoani Rukwa. Karibuni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa kitendo hiki ambacho kimefanyika leo. Nami naitwa Mchungaji Daniel Andembwise Mwakalinga kutoka wilaya ya Mbozi na mkoa wa Songwe. Ninatumika pale Mahenje Pentecost Center. Kwa hiyo nawaalika wote mnaotizama TV hii kwamba huduma hii ni njema na ni nzuri sana. Karibuni wote ili tumtumikie Mungu. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mchungaji Helen kutoka Sinai Pentecoste Center ililopo Kilimanjaro, Moshi Himo. Nawakaribisha sana maeneo yale, tuko pale tukimtumikia Mungu. Pili, nashukuru sana kwa sababu ya tukio la leo, ndio nimesimikwa rasmi na nimelifurahia sana kwa sababu nilikuwa nalisubiria kwa hamu na imekwisha kuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Usilolijua ni kwamba ni surprise sana siku ya leo, mtoto na mama wamewekewa mkono rasmi kuwa wachungaji. Mama yangu ni huyu kabisa, kwa yule ambaye alikuwa mfahamu mama yangu mzazi ni huyu hapa. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya neema sana na kibali, mtoto na mama. Mungu amesema wote waingie kazini wamtumikie. Kwa mimi namtukuza Mungu kwa hili. Mama, unasemaje kwa hili tukio ambalo limetokea leo? Ni surprise, hata mtazamaji anashangaa. Unasemaje?
Ni furaha kubwa sana kusimikwa pamoja na mtoto, na ni baraka.
Ndio. Ndio.
Hakika ni baraka katika familia na ni baraka pia katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Najua kwamba adui amepata pancha.
Amen.
Amen.
Anaitwa Mchungaji Helen na mimi naitwa Mchungaji Samson. Yupo kwenye tawi la Sinai Missions International liko pale Himo Kilimanjaro, na yuko pale anatumika, na mimi niko tawi la Sinai Pentecostal Center hapa Kimara Temboni, Dar es Salaam, kama mkurugenzi kwenye idara ya habari za Injili. Ninaendelea kusambaza na Mungu akasema nipewe tunu hii na surprise akaitoa mamangu, naye awasili Dar es Salaam kati ya wachungaji waliotoka mikoa mingine, basi naye akawa mmojawapo. Mimi niseme asante sana. Bye bye.